Unaambiwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, na moja kwa moja kuna kitendo ambacho kimetokea, na jambo hili si geni kabisa, ni jambo ambalo linatokea miaka na miaka, lakini sasa hivi kama imekuwa too much, na watu wengi wanasema jambo hili itabidi tujue vizuri kabisa kiundani nini hasa ambacho kinaendelea. Kuna baadhi ya Watanzania wanahisi kwamba pesa na mali na mafanikio ya Diamond Platnumz alionayo ni masharti ambayo amepewa na mganga kwamba fanya hivi, fanya hivi uweze kuwa na pesa hizo.
Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo.
Lakini watu wengi wanasema kwamba kitendo cha ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na mama yake pia inaweza ikawa ni masharti ya mganga na mambo kama hayo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa. Sasa leo hii kuna hii hapa video, na video hii ni video ya muda kidogo, inamuonyesha mama Diamond Platnumz hapa akiwa na anamlisha Diamond Platnumz, lakini pia kuna hii hapa video nyingine inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamlisha mama yake mzazi. Hapo chini hebu niambie, mara yako ya mwisho kumlisha mama yako ilikuwaje na ilikuwa lini na ulijisikiaje? Hebu niambie hapo chini. Sasa moja kwa moja sasa hivi kuna kitu ambacho kinaongelewa sana huko mtandaoni kwamba msanii Diamond Platnumz anachaguliwa wanawake na Diamond Platnumz, na inasemekana kwamba Diamond Platnumz hataki Diamond Platnumz aoe.
Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo.
Hilo ni jambo ambalo hataki kabisa, na anapinga vita kabisa kwamba Diamond Platnumz kuwa mwanamke fulani. Ndio maana hadi leo hii Diamond Platnumz kiumri ametembea sana. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz kiumri ana miaka 34 kama sio 35, na imagine hadi sasa hivi hajaoa, na watu wengi wanamshauri kwamba Diamond Platnumz muoe Zuchu, fanya hivi fanya vile, lakini Diamond Platnumz haowi, na watu wengi wanasema yeye msanii Diamond Platnumz pengine anatamani sana kufunga ndoa, hata kesho hapa ikitokea tu afunge ndoa anaweza, lakini swala na tatizo kubwa lipo kwa mama yake mzazi, kwamba huyu mama ni kama anampangia sana sana msanii Diamond Platnumz kwamba usifunge ndoa, usifanye hivi, usifanye hivi, endelea kukaa bachelor na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanasema hapa kuna nini hasa kinaendelea, au ni masharti ya mganga yanamwambia Diamond Platnumz asifunge ndoa na aendelee kuishi na mama yake mzazi.
Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo.
Na unajua hivi tunavyoongea, mama mzazi wa Diamond Platnumz anaishi mule ndani kwa Diamond Platnumz, amekaa mule kuanzia mwaka 2023, 2024 yote alikuwepo mule ndani, na this time tupo 2025 bado yupo mule ndani. Sasa imagine kwa kuishi na mama kwa muda mrefu hivi, unahisi kweli itakuwa ni rahisi kwa msanii Diamond Platnumz kufunga ndoa? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anashangaza sana. Sasa hii hapa video pia imeanza kusambaa tena. Ni video ambayo ilirekodiwa 2018 kama sio 19, lakini sasa hivi imeibuka upya na inaanza kuongelewa, kila mmoja anaongelea na anasema kweli hapa ndoa itachelewa sana kwa upendo huu ambao unaonekana hapa kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz na mwanaye, ndoa itachelewa sana.
Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo.
Isitoshe tunaweza tukafika hadi 2030 hapa, lakini Diamond Platnumz akawa bado hajafunga ndoa. Hili ni jambo ambalo linatuumiza sisi mashabiki ambao tunatamani sana kuona kwamba Zuchu na Diamond Platnumz watafunga ndoa, lakini hadi leo hii bado kabisa hata dalili ya ndoa tuioni. Mimi na wewe tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.
Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo. Baby, acha unacheza unavyo baby, unavyo.
Baby, acha unachezaga unavyo baby, unavyo. Baby, acha unachezaga unavyo baby, unavyo. Baby, acha unachezaga unavyo baby, unavyo. Baby, acha unachezaga unavyo baby, unavyo.